Sana TV.
Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, ndugu wageni waalikwa na mashekhe zetu mbalimbali ambao mmehudhuria, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana siku hii ya leo kwa ajili ya kuadhimisha na kuhitimisha siku 13 za mihadhara ya kumnadi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo ndio kilele, siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hapa mkononi kwangu na ratiba fupi, na kutokana na muda kuwa umetuacha, basi twende moja kwa moja kwenye ratiba. Kwa muktadha huo, namuomba Sheikh Yusuf Simbano, Allah kujalie ufike hapa mbele kwa ajili ya dua ya ufunguzi. Sallallahu ala Muhammad. Baada ya dua ya ufunguzi, kijana wetu Abdulaziz Khamis ajiandae kwa ajili ya ufunguzi wa Qur'an. Dua Al-Fatiha, unafanya dua.
الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم عافنا والتف بنا وحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Tunaomba siti tunaomba pale. Kiti pale mwisho kule. Nenda pita kule.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى.
لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى.
Allah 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 Allah. Taratibu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru msomaji wetu, kijana wetu Abdul Aziz Khamis kwa ma tayassara min al-Quran, kutokana na ushauri wa mushrifu wetu ambaye kwetu sisi wana Azhari ndio kiongozi wetu wa juu. Tutakuwa na milango miwili ambayo mlango wa kwanza na mlango wa nne kwa ajili ya muda. Kwa hivyo ili kufupisha, twende na muda, tusitoke nje ya muda. Ndugu zangu wageni waalikwa, naomba nirudie tena kuwatambua kwa haraka haraka wageni wetu, mashekhe zetu ambao tunao hapa, baada ya kuwa tumefanya hivyo kwa ufupi mara ya kwanza. Tunaye hapa shekhe wetu, mlezi wetu, mzee wetu Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, naibu kadhi Tanzania. Ni moja katika washauri wetu pia kama sisi wahitimu wa Al-Azhar, amekuwa akitushauri mambo mbalimbali. Lakini tunaye pia katika meza kuu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum. Huyu kwetu sisi ana vyeo vingi sana, lakini naomba nivitambue vile vichache. Cheo chake cha kwanza ni mushrifu wa jumuiya ya wasomi wa Al-Azhar Tanzania. Lakini cheo chake cha pili, na cheo hiki kinatuhusu wa Tanzania wote, ni mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania JAIMAT. Na tunapokuwa naye sisi wana Azhari huwa tunajifaharisha sana kwa mambo mengi. Kama nisemavyo, kila nikikutana naye lazima niseme maneno haya. Kwa hiyo tunashukuru tunaye hapa. Lakini tunaye Sheikh Muhammad Nasr. Kwa sisi wana Azhari, Sheikh Muhammad Nasr sio mgeni. Tuna wana Azhari wenzetu ambao ndio kaka yao na sisi ni kaka yetu, Sheikh Ghalib Nasr.
Tumesoma naye, tunamkaribisha sana, tunaye hapa. Lakini tunaye Sheikh Alhaji Mwenda ambaye ni mweka hazina BAKWATA Taifa. Tunaye pia Mr. Adam Abdurrahman, ni mwenyekiti wa Camel Foundation. Camel Foundation ni wadau wetu wakuu tangu tulivyoanza miaka ya 2018 mihadhara hii tumekuwa tukishirikiana nao. Hata ukiangalia katika mabango utakuta mihadhara tuliyoifanya ya safari hii na safari nyingine zilizotangulia, wamekuwa washirika wetu wakubwa sana. Tunawashukuru kwa kuja hapa. Tunaye Mr. Adam ambaye ni mwenyekiti wa Camel Foundation. Nani? Lakini tunaye pia Mr. Rashid Abdurrahman kutoka Marekani, tunamkaribisha sana kwenye hadhara hii. Lakini tunaye Mr. na Sheikh Mr. Ali Nungu kutoka Shamsia, tunamkaribisha sana kiongozi wetu wa Shamsia katika hadhara yetu hii ya leo, na tutakuwa tunaendelea kuwatambua viongozi mbalimbali na mashehe kadiri ya muda utakapokuwa unaenda. Sallallahu ala Muhammad. Na hivi sasa twende moja kwa moja tumkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya makaribisho rasmi ya wageni waalikwa, wageni rasmi na mashehe mbalimbali waliohudhuria hapa. Tunaomba utumie dakika chache shekhe, muda umetuacha, mbili zinakutosha bila shaka, dakika mbili tu. Na hawa watu wa milango tunataka dakika tatu tatu kila mlango mmoja. Karibu.
Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni wetu rasmi Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, Sheikh wetu Ali Muhiddin Mkoyogole, Mushrifu al-Am bi Munadhamati Khirij al-Azhar Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya Maridhiano na Amani Tanzania, washirika wetu wakubwa katika maulidi yetu hii na kongamano letu la sita, taasisi ya Camel Foundation, ambaye tunaye mwenyekiti wake kaka yangu ndugu yangu kipenzi Mr. Adam Abdurrahman, ndugu yangu kaka yangu mweka hazina wetu wa BAKWATA Taifa Alhaji Mwenda Mwenda, mwalimu wetu mkuu wa shule ya Shamsia, nitambue uwepo wako katika shughuli yetu hii kubwa, Mr. Ali Nungu, mashekhe mbalimbali, wana Azhar wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na ufinyu wa muda wetu, kwa niaba ya Umoja wa Wana Azhar, lakini na kwa niaba ya taasisi ya Camel Foundation ambao wao wamechukua nafasi kubwa sana kulihakikisha kwamba jambo hili linasimama leo, niseme nyote mliohudhuria mkiongozwa na mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Shekhe wetu Ali Muhiddin Mkoyogole, naibu kadhi, karibuni sana katika maulidi yetu hii ambayo leo ni hitimisho la furaha ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mujione muko nyumbani, mujione ni wenye furaha kwa muda wote ambao tutautumia kwa ajili ya kufurahikia na kukumbushana mazazi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache niseme karibuni, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Tunashukuru dakika mbili kamili. Na sasa salatu ala nabi Darul Maarif. Baada ya salatu ala nabi, mlango wa kwanza Sheikh Mahmud Tahir Kiwendo Al-Azhariyu, yeye atakuja atatusomea mlango wa kwanza, na mlango wa nne utaenda Darul Maarif moja kwa moja.
المصدق.
يا رب صل على محمد المصطفى صادق المصدق.
الله الله صلاة الله على هادي الأمين إمام الأنبياء والمرسلين.
صلاة الله على هادي الأمين
الله
إمام الأنبياء والمرسلين.
الله بسم الله ما مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا.
صلاة الله على هادي الأمين
الله
إمام الأنبياء والمرسلين.
الله وبالأسماء ما وردت بناصر وما في غيب ما خزونا مزونا. الله الله إلهي يا كريم بحق خمسة بحق أهل الكساء انظر إلينا. الله الله بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يوم الحاضرين. الله الله ونختم بصلاة على محمد إمام كل غير الشافعين. الله الله إلهي بالمشافى دوب علينا وبالحبش عليه انظر إلينا. الله.
أبتدئ الإملاء باسم الذات العالية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد موارده، وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتطيا من الشكر الجميل مطياه. وأصلي وأسلم على النور، وأصلي وأسلم على النور، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنح الله تعالى، وأستمنح الله تعالى، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجديه هداية، وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي، وأنشر من قصة المولد النبوي الشريف برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عقدة حل المسامع بحلا. وأستعين بحول الله تعالى، وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, tunashukuru sana Mwalimu Mahmud Tahir Kiwendu Al-Azhari. Huyu ni mwanaazhari ambaye kitaaluma ni mwalimu, lakini Barzanje pia imelala hapo. Masha Allah alayhi. Na tukiendelea na ratiba yetu inatuonyesha sasa ni muda wa kupata salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Camel Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Kwa majina najulikana kama Adam Abdurrahman Yusuf Jongo, ni mwenyekiti wa Camel Foundation ambayo kwa kushirikiana na ndugu zetu wa wana wa Al-Azhar, Tumekuwa karibu wiki mbili nzima hizi tulikuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba na sisi tunatoa mchango wetu katika kuhakikisha neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mtume Muhammad sallam linafika japo kwa uchache kwa jamii. Mimi naomba nikumbushie, nitakumbushia kitu kidogo tu kutokana na muda, baada ya kutambua haitebo yetu ambayo iliyokuwepo hapa. Mheshimiwa Naibu Kadhi Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, na kwa upande mwingine ni mzee wangu, ni baba yangu katika baba zangu, na furaha sana kuwa hapa pamoja naye na kupata baraka zake. Pia Naibu Katibu Tawala Fedha Mheshimiwa Mwenda Mwenda, Mkurugenzi wa Ijtihad Sheikh Mohamed Nasir Amran, Dr. Sheikh Alhad Musa Salum, mwenyekiti wa maridhiano kamati za amani taifa. Leo hii tuna amani kwa sababu ya watu kama hao. Pia mwenyekiti halmashauri mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Afif, huyu naomba tumtambue pia, ni mmoja kati ya kiungo muhimu sana kati ya CAMED na taasisi mbalimbali, kwa sababu yeye anacheza kiungo kama tunaita public relation kwa Kiingereza. Yeye ndio afisa wa mahusiano wa CAMED. Kwa hiyo ana kofia nyingi na tunashukuru juhudi zake ndizo zimetufikisha hapa. Bila kusahau, naomba nitambue, I would like to recognize the existence of our brother there, Rashid Abdullah from United States of America. We are very happy to be with you here. Bila kupoteza muda, nilikuwa naomba tumkumbuke mwanasayansi mkubwa sana anaitwa Ibn Sina. Kwa kule Europe wanamtambua kama Avicenna. Ana mchango mkubwa sana katika masala ya utabibu, medicine. Siku moja katika pitapita zake alisema, alikuja akaona kwamba maji ya kitoja yakawa yametoboa malumalu. Akazungumza maneno yafuatayo kwamba if drops of water can make holes on a marble, then I can learn mathematics. Yaani kama maji ya kitoja kidogo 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 yana uwezo wa kutoboa malumalu, tunajua maji namna yalivyokuwa dhaifu, basi na mimi kumbe naweza kujifunza mathematics. Na akaongeza juhudi kabisa katika kujifunza. Matokeo yake leo hii tunamkumbuka kama mmoja kati ya watu wenye michango mikubwa sana kwenye masala ya medicine. Nataka kusema nini? Camel Foundation ni taasisi ambayo ina muono huu huu wa Ibn Sina kwamba hata kama itakuwa ni kwa matoje ya maji kidogo kidogo, basi tunaamini jamii itafaidika na sisi na tunaweza tukabadilisha jamii yetu. Tunajihusisha na mambo mengi sana. Kwa ufupi tu, CAMED ina mchango mkubwa katika masala ya kielimu. Sasa hivi tunaendesha shule inayoitwa Shamsia. Ni shule ambayo kama kijana wako ni hafidh Quran na yuko vizuri, mlete, sisi tutampa scholarship. Alafu kwenye shughuli kama vile za kuchinja, kuhakikisha kwamba tunatengeneza udugu kati ya wanajamii, tumekuwa tukigawa nyama wakati wa sikukuu za kuchinja. Kwa hiyo tunapokea michango na tunagawa pia nyama kupitia michango hiyo. Pia wakati wa Ramadhani tumekuwa tukigawa futari sehemu mbalimbali misikitini na kwa watu na kwa familia mbalimbali.
Tumekuwa tukihakikisha kwamba vituo vya watoto yatima havisahauliki, ikiwa kwenye maintenance au kwenye kuvijenga upya. Pia harakati zetu zimefika huko kote. Naomba nimalizie tu kwamba leo hii tupo kwenye ukumbi huu ni kwa sababu ya mashirikiano yaliyokuwepo na miongozo mizuri iliyokuwepo kwa taasisi yetu ya Kiislamu na taasisi ambayo inasimamia na kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuja pamoja, taasisi yetu ya BAKWATA. Tunashukuru sana Kamel na taasisi nyingine nyingi zisingefikia hapa zilipofikia kama kusingekuwa na miongozo mizuri ya mashehe zetu, ya viongozi wetu ambao baadhi yao wapo mbele yenu hapa. Kwa hiyo tunaomba tutoe shukrani na nitoe tu ombi moja tu kwamba tunaomba tuendelee kulelewa na tuendelee kuoneshwa njia ili kuweza kuihudumia jamii sana. Asante sana kwa nafasi hii.
Sallallahu ala Muhammad. Haya, mimi nataka nimalize kazi yangu alafu nimwachie mwenyekiti, nitarudi baadaye tena. Lakini kabla sijamwachia mwenyekiti, naomba vijana wa Darul Maarif mtupe kaswida. Mkimaliza kaswida, mwenyekiti unanisikia? Wakimaliza kaswida, kazi yangu mimi itakuwa imeisha, itabakia kazi yako wewe sasa. Nitarudi baadaye kwa ajili ya mlango wa 4 inshallah na kumalizia programu yetu au ratiba yetu. Darul Maarif, kaswida kwa ufupi.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتغي نتواصى يا كريم.
الله بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، فيه علامة خاتم الرسل الكرام.
بالفقيه المقدم أبتغي نتواصى وليا كريم.
الله في ربيع قد أتانا، في ربيع قد أتانا، قد أتانا المظلل بالغمام.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتري نتواصى وليا كريم.
الله لا طويل لا قصير، لا طويل لا قصير، لا قصير، أهيف أو الكلام.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتري نتواصى وليا كريم.
الله يا رب مكة وزمزم، يا رب مكة وزمزم، بمكة وزمزم عندكم حفظ الذمام.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتري نتواصى وليا كريم.
الله ليت شعري قبل موتي، ليت شعري قبل موتي، قبل موتي، هل أرى باب السلام.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتري نتواصى وليا كريم.
الله قال انزلي فما لك، قال انزلي فما لك، ذلي فما لك، لم تفق من ذا الغرام.
بالفقيه
قلت وشوقا إلى ما، قلت وشوقا إلى ما، شوقا إلى ما شرف بين الحرام.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتري لا تواصى وليقري.
الله بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتريب نادى وسال يا كريم.
بالفقيه المقدم، بالفقيه المقدم أبتري لا تواصى يا قريب.
Na utaratibu mwingine atautangaza mwenyekiti hapo baadaye inshallah akimaliza.
Jazakallah khair. Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni wetu rasmi Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, ambaye ndiye aliyetupambia shughuli yetu hii ya leo akiwa ni naibu wetu Kadhi Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, mushrif na kiongozi ambaye vile vile anaongoza jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania akiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya Jaimat. Wadau wetu wakubwa taasisi ya Kamer Foundation ambao tumeshirikiana nao kwa muda wa siku 13 katika kuhuisha mihadhara yetu, pamoja na leo hii tupo nao pamoja katika shughuli yetu hii kubwa. Mwenyekiti wetu, kwa sababu mimi pia vile vile nina kofia ya public relation, mkuu wa mahusiano wa kitengo cha mahusiano wa taasisi ya Kamer, kwa hiyo ndio bosi wangu wa taasisi, Mheshimiwa mwenyekiti Mr. Adam Abdurrahman, Shekhe wetu wa wilaya ya Ilala, mwana Azhar mwenzetu, ndugu yangu Sheikh Adam Mwenyipingu, katibu tawala na mweka fedha Alhaji Mwenda Mwenda, nyote mliohudhuria wana Azhar wenzangu mkiongozwa na katibu wetu ndugu Abdul Qasim Gauga, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya hii ya wasomi na wanazuoni wa Tanzania ya Al-Azhar. Leo ndugu zanguni, tuna furaha kubwa sana kuwakaribisha katika kongamano letu hili la sita ambalo kwa muda wa miaka yote hiyo tumeweza kushirikiana nao kwa pamoja na ndugu zetu taasisi ya Kamer Foundation. Na mwaka huu ambapo tarehe 9 mwezi wa 12, mwezi wa 10 tumeanza mihadhara na hatimaye tarehe 21 jana tumehitimisha mihadhara hiyo ambayo imeweza kusimamiwa na jumuiya zote hizi mbili katika kuhakikisha wana Azhar wanamtangaza na kumwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na leo hii tupo katika kongamano hili ambalo ni kongamano la rehma na amani na nuru, kwa kuhitimisha katika hafla hii yetu ya leo juu ya mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nitoe historia fupi ya jumuiya yetu ambayo inawakusanya wana Azhar waliohitimu chuo kikuu cha Al-Azhar nchini Misri na wale ambao wamemaliza vitivo mbalimbali katika levo ya al-i'dadi, kwa maana levo ya msingi, wa thanawi na levo ya sekondari, Kupitia kituo chetu cha Kimisri kilichopo Chang'ombe. Umoja huu umepata usajili mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2015 chini ya mwenyekiti wake wa kwanza kabisa ambaye leo hii ndiyo sababu ya sisi kama umoja wa Al-Azhar tumempa kofia ya juu kabisa, akiwa kiongozi wetu wa juu ambaye ni nafasi ya mushrif al-am limunadhamati khirij al-Azhar bidawlat Tanzania, ambaye ni Dr. Sheikh Al-Hadi Musa Salum An-Naqshbandi. Yeye ndiye mwenyekiti wetu wa kwanza, na wao au yeye pamoja na timu yake ndio waliosimamia usajili huu. Mheshimiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, Naibu Kadhi Mkuu Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, sisi wana Azhar tuna misingi na malengo maalumu katika kufanya kazi zetu tukiwa kama wasomi wa wana Azhar. Msingi wa kwanza ni umoja na mshikamano, lakini msingi wa pili ushirikiano, msingi wa tatu ni uwazi katika harakati zetu, na msingi wa mwisho ambao ni msingi mama ni ukati na kati, ambao tunasema kwa neno la Kiarabu manhajil wasatiyya wal i'tidal, ambao ndio msingi mama wa chuo cha Al-Azhar Sharif. Tunatoa harakati zetu mbalimbali. Moja ya harakati zetu tunazozitoa ni kutoa elimu ya dini kwa kufanya makongamano kama haya, lakini kufanya mihadhara mbalimbali, haswa katika kipindi hiki ambacho ulimwengu unakumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mihadhara mingine ambayo tunaitoa kwa kushirikiana pia vile vile bila kusahau taasisi ya Camel Foundation, ni suala zima la mihadhara pindi ambapo tunaukaribisha mwaka wa Kiislamu. Lakini pia vile vile panafanyika mihadhara katika kipindi ambapo tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni wetu rasmi, pamoja na juhudi kubwa tunazozifanya za kuhakikisha kuwa tunafanya harakati zetu za kutoa huduma kwa wana Azhar wenzetu na jamii inayotuzunguka, sisi wana Azhar Sharif ambao tumemaliza katika vitivo mbalimbali na vitengo mbalimbali katika chuo cha Al-Azhar, tunakabiliwa na changamoto kubwa. Na kwa sababu wewe ndio mwakilishi wa mlezi wetu ambaye ni Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu, leo ni mwaka wa 4 tunalia na changamoto hii. Tunaomba kupitia kongamano letu hili na hitimisho katika siku yetu hii ya leo, japo atakuja kupigilia msumari zaidi mushrifu wetu Sheikh Al-Hadi Doktor, changamoto kubwa ambayo inawakabili wahitimu wanaomaliza katika chuo cha Al-Azhar inafika sasa hivi ni mwaka wa 5, ni kwamba vyeti vyetu kutotambulika katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba kwa heshima na taadhima, ukiwa wewe ndiye mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, uchukue changamoto hii kubwa ambayo wana Azhar wanaitamani siku moja kilio chetu hiki kiweze kusikika, haswa kupitia mama yetu na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho nimalize kwa kusema jambo ambalo ni muhimu sana sisi kama wana Azhar wenzangu, kwa pamoja tuendeleze mshikamano wetu ambao ndio maana ya umoja, na kwamba maendeleo yetu yatapatikana iwapo tu tutakusanya nguvu zetu kwa pamoja, na kila mtu kwa fani aliyoisomea atajituma na kuwa mbunifu. Malengo tuliyojiwekea yatakamilika na hatimaye kuisaidia jamii inayotuzunguka. Tujitathmini, na kila mmoja ambaye ni mhitimu wa Khiriji al-Azhar, je, nguvu yake ya kielimu aliyokuwa nayo anaitumia vipi katika umoja huu? Ni kweli baada ya kaka zetu hawa ambao leo hii ndio mashehe zetu wakiongozwa na mushrifu wetu Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, ni kweli baada ya kupigana kwa muda mrefu kuhakikisha umoja huu, Unasajiliwa na hatimaye wamefanikisha, wamesajiliwa. Leo ni takriban miaka 8. Je, ni upi mchango wako wewe kama mhitimu na khiriji al-Azhar katika umoja huu? Lakini nimalizie kwa kutoa shukurani za kipekee taasisi ya Kamer Foundation, Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni wetu rasmi, Naibu Chief Kadhi Mkuu, taasisi hii imekuwa ni msaada mkubwa sana. Sisi kama umoja wa Al-Azhar tusingeweza kuyafanya haya yote tunayoyafanya, lakini kwa msaada wao mkubwa ambao tumekusanya nguvu zetu na nguvu zao, leo hii tunafanya harakati kubwa kama hii ya mihadhara katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia vile vile kufanya kongamano hili la Maulid ambalo leo hii limedumu takriban miaka 6. Niwashukuru kwa dhati na waendelee kutuunga mkono na kuweza kushirikiana nasi katika harakati zetu ambazo sote kwa pamoja tuna malengo ya pamoja. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru mlezi wetu Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu, ambaye yeye haachi kila wakati kutufuatilia na kutuuliza kwamba tunaendeleaje. Hivyo Mwenyezi Mungu ampe baraka na ampe umri mrefu na amwepushe na hasadi za mchana na usiku. Lakini pia ni washukuru wana Azhar wenzangu ambao tunaongozwa na kamati kuu tendaji chini ya mwenyekiti wake pamoja na katibu na mweka hazina wetu, lakini bila kumsahau mushrif ambaye ni Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, kwani sote kwa pamoja tumekuwa tukisaidiana na kuweza kufanikisha yale yote ambayo tunayokusudia kuyafanya katika jamii yetu. Lakini nisiache kuwashukuru nyinyi mashehe wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao mliokuwa mkiongoza misikiti tulioipita kwa kufanya mihadhara, maimamu wa misikiti 13, siwezi kuitaja yote kutokana na muda. Mwenyezi Mungu insha Allah awabariki na msiache kutupokea pale ambapo tutakapokuwa tumegonga milango ya misikiti yenu kwa ajili ya kutoa mihadhara ama kutoa harakati yoyote ya kiilmu. Lakini niwashukuru pia vile vile ndugu zetu ambao ni taasisi mama ya BAKWATA wakiongozwa na Mheshimiwa Mufti, lakini bila kumsahau katibu wetu mkuu Alhaji Nuhu Mruma, ambaye pia vile vile pale tunapohitaji msaada mama kupitia baraza letu kuu la Kiislamu Tanzania BAKWATA haachi kutusaidia. Kwa haya machache nitosheke kwa kusema tunawashukuruni sana, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakayewabariki nyote mlioweza kufanikisha kuhudhuria katika maulidi yetu hii ya leo. Lakini Mheshimiwa Chief Kadhi, tunao wana Azhar ambao wametuwakilisha kutoka mkoa wa Kigoma, wametoka katika kilomita nyingi sana. Leo hii tunao hapa. Ningeomba simame Dr. Sheikh Haruna Shaarawi ili watu waweze kukutambua jinsi gani ambavyo umeuthamini umoja wetu. Shukran. Lakini bila kumsahau ndugu yangu Sheikh Salum Mauta ambaye ametoka mkoa wa Iringa, naye vile vile amekuja kushirikiana nasi hapa. Shukran, jazakallah khair. Baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii hivi sasa kumkaribisha Mushrif al-Am bi Munadhamat Khirij al-Azhar, ambaye pia vile vile ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, uweze kutoa salamu zako na kutumia nafasi hii pia vile vile kutupa nasaha na kutoa nasaha zako kama mushrifu wa umoja na kama mwenyekiti wa Jaimat. Baada ya hapo, tumia nafasi yako moja kwa moja kumkaribisha mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, Chief Qadhi, Naibu Qadhi wa Tanzania, Sheikh Ali Muhiddini Mkoyogole. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail, Innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore, Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania, Khalifatul Qadiria, mgeni rasmi wa kongamano hili ukimwakilisha Mufti baba yetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Al-Akhi Hussein Afif Al-Azhari, kaka yangu Alhaji Mwenda, muhasibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na maadamu wawili hapa, sijui nianze na Adamu yupi, na Adamu wa BAKWATA na Adamu wa Kamil. Nianze na Adamu wa BAKWATA, Adam Mwenye Pingu, Shekhe wa wilaya ya Ilala, kaka yangu Adam Abdurrahman, mwenyekiti wa Kamil, mashaikh wote mliohudhuria katika kongamano hili. Kwa hakika niseme kwa ufupi sana ili muda mwingi autumie zaidi shekhe wetu Sheikh Ali Muhyiddin kama mushrif al-am lihadhihi al-munazama al-alamiya lirabitati al-khirij al-Azhar al-Sharif. Kwanza nishukuru sana, kumshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa ulezi wetu, kwa ulezi wake katika jumuiya yetu, jumuiya ya wasomi wa Al-Azhar Sharif, chuo kikuu kule Masri. Tunamshukuru Mufti kwa sababu amekuwa ni mlezi mwema, ni mlezi mwema ambaye ameendelea kuitazama jumuiya hii na kwa kweli inakwenda vizuri chini ya uongozi wa al-akhi Sheikh Hussein Afif. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunalishukuru sana kwa ulezi wake kwa chombo chetu hiki. Lakini pia niwashukuru wote Abnaul Azhar, wasomi wa chuo kikuu cha Masri na matawi yake yote, kwa zile fikra ambazo zimetupelekea kuunda umoja ambao unatuleta pamoja. Hili ni jambo jema sana. Jana nilizungumza sana wakati tunafunga ile mihadhara pale Dar es Salaam Kigamboni, nilisema vya kutosha, na leo sitasema sana kwa sababu nilisema jana vya kutosha, lakini leo nitataka zaidi tumsikilize Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore. Salamu zangu zaidi ni kulishukuru baraza, kumshukuru Mheshimiwa Mufti, lakini kuwashukuru Abnaul Azhar kwa kuwa na umoja huu. Na sasa hivi insha Allahu Taala ningependa nione kwamba umoja una nguvu zaidi kuliko vipindi vyote vilivyopita, na mimi naahidi kwamba nguvu zangu zote nilizonazo nitazielekeza kuhakikisha Abnaul Azhar tunakuwa ni kitu kimoja na chombo kinakuwa ni chombo chenye nguvu. Hata hili kongamano bado halifanani na Rabita Khirij al-Azhar Sharif, bado halifanani. Maana yake mwakani tutafanya jambo kubwa zaidi. Yani lazima tushirikiane vya kutosha tuhakikishe kwamba umoja huu ambao unatoa wasomi wa Al-Azhar Sharif, wasomi ambao wanategemewa na nchi hii, wanategemewa na Waislamu wa nchi hii, wanategemewa na Watanzania kwa ujumla wao, kwa sababu ya manhaj sahih, manhaj alwasatiyya wal-i'tidal kutoka Al-Azhar Sharif. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema sana, na mimi ninaamini kwamba tukishikamana katika sura kama hii, basi vijana wetu hawa ambao wanajitolea, Ni kweli kuna mambo hayajakaa sawa, na hili la kuhakikisha kwamba vyeti vinatambuliwa, tutaendelea kama tulivyosoma katika risala yetu kumwomba Mheshimiwa Mufti na viongozi wengine wasaidie jambo hili limalizike. Juhudi zilifanywa huko nyuma, lakini bado jambo halijakaa sawa sawa. Kwa hiyo tutaendelea insha Allahu Taala kuwaomba viongozi wetu tusaidiane ili kuhakikisha jambo hili linakaa sawa sawa. Baada ya kusema haya kwa ufupi kabisa, nimuombe sasa Sheikh Ali bin Muhiddin Mkoyogore aje hapa ili atunasihi na atufungie kongamano letu hili la mwaka huu, mwaka 2023, baada ya mihadhara tuliyoifanya takriban kwa muda wa siku 13 ya miladi Nabi alayhi salatu wasalam. Samahatu Sheikh, falitafaddal mashkuran wa majuran ghair ma'mur.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salim, mhasibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, zote tatu. Wao mzigo mzito kweli. Mhasibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Ustadhi Mwenda, Sheikh wetu wa wilaya ya Ilala Sheikh Adam Mwenyipingu, Sheikh wetu Hussein Muhammad Afif, mwenyekiti BAKWATA wilaya Dar es Salaam, BAKWATA Dar es Salaam, mwakilishi wa taasisi ya Kamel Adam Abdulrahman, na nyote mliohudhuria, maustadhi, mashekhe, mabibi na mabwana, narudia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuhudhuria katika hafla hii kwa niaba ya mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali wa Mbwana. Jana tu alinipigia simu akaniambia kuna jambo pale makao makuu, mimi sasa hivi niko njiani naelekea Dodoma, kwa hivyo kaniwakilisha. Kwa hivyo kwa uwakilishi huo ndio nimefika hapa, na salamu zake ni kwamba ingawa yeye yuko mbali, lakini la yadhuru albudu idha taqarabatil qulubu, umbali haudhuru nyoyo zikikaribiana, nyoyo zikiwa karibu, hata mtu akiwa mbali haudhuru umbali huo. Kwa hivyo mufti tunaye kiroho. La pili ni mshukuru ndugu yangu Hussein Muhammad Afif, yeye amejitahidi sana, hata kama mufti angekuwepo na mimi aliniarifu ili niweze kuhudhuria katika hafla hii ya kufunga, na kushukuru sana kuonesha upendo juu yangu. Ama la tatu, kwa ndugu zangu wa wasomi wa Al-Azhar Sharif. Azhar Sharif, kwa kumbukumbu yangu, sijui labda Ndio uzee unaingia, inawezekana kumbukumbu zinapotea. Mwaka 1982 Azhar Sharifu alikuwa anasherehekea miaka 1000 ya kuanzishwa. Ni chuo cha kale sana. 1982 Azhar Sharifu alikuwa anasherehekea miaka 1000 ya kuanzishwa chuo kile. Kwa hivyo ni chuo cha kale sana, kimetoa wataalamu wengi sana, ni chuo alami cha ulimwengu. Kwa hivyo wanaokwenda pale wanapewa elimu ya kisawasawa, na mimi nina imani na hawa wote waliosoma pale Azhar. Sio kwamba kule ndo wameanza, wameanza hapa hapa, wameanza hapa, halafu ndo wakaenda tena kule kusafisha akili zaidi. Kama wanavyosema kwamba inna bayadha nahari min sawadi llaili, yani weupe wa mchana unatokana na kiza cha usiku. Kiza cha usiku ni hapa, yani kiza cha usiku hawa vijana wa Azhar ni hapa, alafu kule tena ndo wakaupata ule mwanga wa mchana. Kwa hivyo mimi ninawapenda sana vijana wa Azhar Sharif kwa sababu wengi nawajua na wengine tumewalea, tumewasomesha. Kwa ile kuondoa tu kwamba mimi ndio shekhe bwana, unamtoa mtu bwana, wewe nitakupeleka sehemu fulani afu utakwenda huko. Na wengi tu, wengine hawakurudi nchini, wako Italy wamechukua uraia. Kuna vijana tuliwasomesha, mmoja anaitwa Maulidi, Maulidi Kiselewende, Kiselewende amefariki. Wapo wengi, lakini huyu yuko Italy sasa hivi. Sasa hayo ni makosa. Kwa hivyo elimu pale tayari imekwisha potea. Nawasiliana naye, lakini sasa Waitaliano wale sijui kama Uislamu wenyewe upo. Kwa hivyo uzuri, mkitoka huko mje hapa kama mlivyofanya, mnaunda umoja wenu, mnalipeleka mbele gurudumu hili la Uislamu. Vijana wamekwenda kusoma nchi mbalimbali. Kuna wengine wamesoma Libya, kuna wengine wamesoma Sudani, kuna wengine wamesoma Kuwait na wajua mimi, kuna wengine wamesoma Saudia, na kule Saudia kuna vyuo vingi, kuna sehemu mbalimbali, lakini sijaona ukiacha hawa waliosoma Saudia, maana na mimi nimesoma Saudia. Tusi tuna umoja wetu, tuna umoja wetu, tuna ardhi yetu, tuna majengo yetu, tuna ukumbi kama huu. Sasa hili ndo ninachotaka kukuambieni, mjitahidi na nyinyi katika umoja wenu muwe na maeneo yenu. Sijui kama hilo lipo. Huu mwaka wa 8 mtafute shekhe, maeneo sasa hivi yanakwisha, watu wanayachukua. Muwe na eneo lenu ambalo ndio kijiwe cha kukutana pale, sio mnakutana mnaokotana okotana tu. Huyo hapo, huyo Dr. Harun kutoka Kigoma akija anafikia hapo. Kunajengwa nyumba angalau mbili tatu, watu wanafikia hapo. Sasa hivi ndio tunakwenda huko. Kwa hivyo hilo lifanyeni mkakati, muhakikishe kwamba mnapata eneo lenu na kujenga angalau majengo machache. Mwanzo wa safari ndefu ni hatua. Mwanzo wa safari ndefu ni hatua. Hii mtakuwa pale mnakutana na mnapanga mipango yenu, mnakuwa na umoja kama walivyosema. Sisi ndo watu wa Dar es Salaam. Bwana, mimi mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini staili yangu ya kuishi mimi naishi kibwegebwege. Yaani kama bwege, nanyamaza kimya, sasa unaniona mimi bwege, mimi sio bwege kiasi hicho. Yaani mie sio bwege kiasi hicho, isipokuwa ni staili yangu ya maisha, naishi kama bwege. Unaona eh? Nakujueni wengi sana, na waliosoma Azhari ni wengi mno, na wana fasaha. Namkumbuka ndugu yangu Shekhe alikuja kutoa fatiha hapa, hata shemeji yangu naye anaanza dua, hata jina lake sasa hivi naanza kunipotea, sijui upo kwenye umoja huu. Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf shemeji yangu kawa dadangu, amemaliza Azhari kule, alipewa kikombe huyu kwa kusoma Qur'ani Azhari Sharifu. Ni wengine mlikuwa mjafika. Msomaji mzuri sana, sina uhakika kama amejiunga katika kikundi hiki, lakini ujiunge, nyie ndio moyo wazee. Na wajua wengi tu wazuri kabisa vijana wa Azhar na ni mafasaha. Hata akiswalisha huyo uwezi ukasinzia nyuma. Sheikh Yusuf, sijui kama mnamjua. Sheikh unamjua kwa sababu ni mtu wa huko huko, mtu wa Ilala Ilala. Sasa huu ni mfano mmoja, wengine nawajua mimi chipukizi wako wa vizuri, na hawa ndio wanatakiwa watumike shekhe katika taasisi mbalimbali za Kiislamu, ingawa tunao lakini sio wengi. Watumike katika taasisi za msikiti. Misikiti leo mtu anasalisha unaweza ukalia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, kana vunja mawe. Sasa hiyo pana swala tena hapo? Mtu anapita pale anasoma kisomo, wewe mwenyewe unaona raha. Ndivyo inavyotakiwa. Hii ni ibada. Ibada unamkaribishaje mtu anaswalisha ovyo ovyo? Lakini ndio hivyo sasa, ndio mwenye msikiti wake, alafu mchawi vile vile. Ukijipendekeza pendekeza pale anakupiga njumage moja tu. Vitu kama hivyo ndio vipo vingi, lakini na wapongeza sana vijana wa Al-Azhar. Ama jingine alosema Sheikh Hafifu la kutambuliwa vyeti, na sisi tutajitahidi kulifanyia kazi. Ni kweli hii mimi naona inatokana na mfumo wetu hapa. Sisi tumepigwa kitu kinaitwa ghazu fikri. Ghazu fikri, yani vita vya fikra, ndivyo vilivyotupata sisi. Wazee wetu sisi walikuwa wanajua kusoma, kuandika, lakini walivyokuja wale Wajerumani wakaambia nyie hamjui kusoma, kwa sababu tu hawaandiki kutoka kushoto kwenda kulia. Lakini walikuwa wanaandikiana barua zao, barua za posa zamani zinaandikwa, wote unasemaje hawajui kusoma? Lakini kwa sababu tumepigwa vita vya fikra, ghazu fikri, kwa sababu tu wao hawakusoma Kizungu, basi watakuwa tena ndio hawakusoma. Na ndio hivyo hivyo. Vyeti vya vijana wa Azhar na wengine waliosoma nje katika fani mbalimbali, kwa kuwa tu vimeandikwa Kiarabu na siku hizi vinaandikwa na Kizungu, kwa nini havitambuliwi? Kwa hivyo hilo ni jambo la kulifanyia kazi na kuhoji, kwa sababu huyu aliyopata degree kule Azhar ndio sawa sawa na huyu aliyopata degree huku. Kwa nini huyu akubaliwe, huyu asikubaliwe? Kwa hivyo ni changamoto tu ya ghazu fikri ambayo ndio imetufikisha hapa, lakini hawa wote ni wasomi, ni msomi kama msomi mwingine duniani, na Azhar ndio inayoendesha dunia, ulimwengu huu sasa hivi duniani kote, hata kule Saudia kule wakati tupo sisi miaka ile, walimu wote kutoka Azhar, walimu kutoka pale pale, itakuwa mwalimu mmoja wa tauhidi, lakini walimu wote na wakumbuka wale walikuwa wanatoka Azhar Sharif. Mtu ana silsila ya kufundisha hadithi za Mtume mpaka kwa Mtume mwenyewe. Ni watu ambao kwamba wamebobea katika hilo. Kwa hivyo ninachosisitiza mimi umoja. Mimi najua nyinyi mpo wengi kweli, lakini umoja hapa katikati haupo. Sasa mrudi muwe wote wamoja. Kuna watu nawajua mimi nao wenyewe wana kundi lao, sio hili. Mimi nawajua, mnamjua mwenyekiti wake. Si nikwambia mimi mtu wa Dar es Salaam bwana, mwenyekiti wake na wengine. Mimi nadhani nataka niwaite nyinyi, nikuiteni, alafu mrudishe umoja. Umoja ndio nguvu. Sasa inakuwaje tunaona wanaazari wengine hawapo? Hii kwa sababu ya kutokuwa wamoja.
Kwa hivyo ya kusemwa ni mengi, nishamwambia Sheikh Hafifu, najua watu wa Dar es Salaam, simwambia mimi 6:30 hapa niwe nisiwepo, na mambo mengi Dar es Salaam lazima uchechalike. Kwa hivyo yote kwa yote, ninakushukuruni sana kwa kunipa nafasi hii. Leo tunafunga rasmi kongamano hili la mihadhara ile ya mfungo sita. Nadhani itafuata tena mihadhara ya Ramadhani kabla ya Ramadhani. Basi tuarifiane, tuwe tunasaidiana saidiana, angao tuwe tunahudhuria. Sio lazima si tuseme. Mara nyingi mimi huwa nawaambia sipendi kusema, mimi napenda sana kuwa nasikiliza. Yaani ukisikiliza lazima upate kitu. Adrakta shay'an wa fatatka ashiya, ulichokijua kidogo ambavyo huvijui ni vingi, hamna mtu anajua vitu vyote. Kwa hivyo ukinyamaza, na lazima ukubali umri. Zamani sisi tulikuwa wasemaji sana, lakini sasa hivi umri unakwenda, lazima tuwasikilize wenzetu, tupate elimu kutoka kwao, na Uislamu ndio unaofundisha. Isiwe tena kijana unamuona akasimama ndio ukawa na hasadi, kwa nini huyu anasimama? Najua hiyo ipo, lakini hiyo haiwezi kuondoka. Hasadi, hasadi, kullu adawa, kila uadui unaweza ukaondoka. Nimesahau leo beti, Sheikh atanikumbusha, Sheikh Alhadi. Nimempa mwenyewe, maana ni mwanafunzi wangu vile vile, ingawa mimi nimetengeneza watu Sheikh, alhamdulillah, ananikumbusha ubeti, nimempa mwenyewe, nishausahau, si unaona? Kullu adawa qad turja izalatuha illa adawata min hasad, illa adawata man adaka min hasad. Yani kila uadui unatarajiwa kuondoka, lakini uadui wa hasadi hauondoki. Yani mtu akiwa na hasadi ule uadui wake hauondoki. Kwa hivyo nyinyi msitegemee kwamba uadui wa hasadi utakukoseni, maana hakuna anayependwa na watu wote. Kisa lakini sikiamini sana ni kisa tu, anasema Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nataka unijalie nipendwe na watu wote. Hicho kisa nakisikia kwa wazee, lakini mimi sijaona kitabu. Musa anasema anataka apendwe na watu wote. Mungu akasema mimi sijaumba kitu kama hicho. Sasa kama hajaumba kitu kama hicho, wewe watoto watakupenda? Haiwezekani. Lazima katika maisha ujue kwamba mimi ninavyoishi kuna watu wanipendi. Hata ukifanya nini watu hawakupendi tu. Ndio inavyokuwa. Haiwezekani wakupende watu wote, wangempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukielewa hivyo huwezi ukapata taabu, utaishi maisha mazuri. Basi nakuombeni vijana wa Azhar, Mwenyezi Mungu akupeni nguvu na subira katika kulipeleka gurudumu hili mbele. Baada ya hapo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mzee wetu tusimsubirishe, sasa ni qiyam mlango wa 4, twende vijana Darul Maarif ili tuweze kumruhusu, na baada ya qiyam mgeni akiwa anaondoka, vijana wa Shamsia wameshafika tayari, tutawakaribisha hapa mbele kwa sababu kwa ajili ya kasida inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من عمره شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخوال بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من عمره على الراجي 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ سنا. صلى الله. يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أشرق البدر علينا، بدر علينا، فاتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا، كما رأينا قط يا وجه سروري.
يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
ربي فارحمنا جميعا، ارحمنا جميعا، وامحو عنا سيئاتي. ربي فارحمنا جميعا، ارحمنا جميعا، بجميع صالحاتي.
يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد شريفة أئمة ذوي رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرماه عطر.
Wakati tukielekea ukingoni mwa ratiba yetu, Mheshimiwa Mushrifu, hapa tuna vijana kutoka Shamsia ambao watakuja kutupatia kasida. Vijana hawa wako chini ya Sheikh Mahmud Tahir Kiwendu ambaye pia ni mwana Azhari, pia ni mwalimu wao, lakini zaidi ya hapo anawafundisha hizi qasaid na aswat na maqamat. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii tuwakaribishe vijana hapa jukwaani kwa ajili ya kasida. Sheikh Mahmud, tunaomba vijana waje hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asini vijana kutoka Shamsia, tumekuja mbele yenu kwa wapa kasida. Huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi, Allah katuahidi, tuache ukaidi. Huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi, Allah katuahidi, tuache ukaidi. Muhammadi kwa jina namwelezea kwa kina, aliyefia Madina kwa Mola bayana, kazaliwa mji Maka 570 mwaka, Katuletea baraka, ametufunza mipaka. Huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi. Allah katuahidi, tuache ukaidi. Huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi. Allah katuahidi, tuache ukaidi.
Alikufa wake baba, akalelewa na baba wa baba, akanyonyeshwa siku 7, Halima kisha Suwaiba, kwa tabia na gusia, muadilifu nabia, Allah kamshushia Qur'ani kwa dunia. Muhammadi wote sisi
Mashahidi, Allah katuahidi, tuache ukaidi.
Wa nuru Muhammadi, tute sisi mashahidi, Allah katuahidi kwa ukaidi. Enzi za ujana wake alikuwa wakeze 9, Bi Khadija ni wa kwake, 25 alipofika 40 miaka utume alipewa, Qur'ani kushushiwa, mwongozo wa dini. Wa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi, Allah katuahidi tuache ukaidi. Wa nuru Muhammadi, sisi mashahidi, Allah katuahidi tuacheni ukaidi.
Alilingania sana bila ya kukata tamaa, na tena alijitoa umma kutengeneza. Waislamu jamani, mtume tumsalie, kiongozi wa amani hapa kwetu duniani.
Wa nuru Muhammadi, mashahidi, Allah katuahidi
Wote sisi
Tuache ukaidi. Huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi. Allah katuahidi, tuache ukaidi. Muhammadi kwa jina namwelezea kwa kina, aliyefia Madina kwa Mola baya hana. Huwa nuru Muhammadi, huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi. Allah katuahidi, tuache ukaidi. Huwa nuru Muhammadi,
wote sisi mashahidi, Allah katuahidi tuache ukaidi. Alijitoa sana kutetea umma, na tena alipambana kuhuisha umma. Huwa nuru Muhammadi, huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi, Allah katuahidi tuache ukaidi. Huwa nuru Muhammadi, wote sisi mashahidi, Allah katuahidi tuache ukaidi.
Sallallahu ala Muhammad. Na baada ya kasida hiyo vijana wetu kutoka Shamsie, sasa hivi tunaelekea mwisho. Naomba mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, wewe umlete mtu ambaye atakuja kutoa shukurani kwa niaba yako. Umlete wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefikia mwishoni wa maulid na kongamano letu hili, na hivi sasa tumebakiza jambo moja tu. Kutokana sisi watu wa BAKWATA tuna protocol, basi ni vizuri kukaribishana wenyewe kwa wenyewe, na kwa sababu ratiba kama inaonyesha tuko katika kipengele cha mwisho cha shukurani kwa niaba ya wana Azhar, hivyo tumetizama kwamba tunaye shekhe wetu wa wilaya ya Ilala, lakini pia ni mwana Azhar. Yeye ndiye ambaye atatuhitimishia ratiba yetu kwa kutoa neno la shukurani. Ndugu yangu, swahiba wangu, ambaye yeye bila shaka ndo ananiongoza mimi kama mwenyekiti wake wa mkoa wa Dar es Salaam, Kama Sheikh wa wilaya Ilala na mimi naishi Ilala, njoo hapa tuwakilishe wana Azhar kwa neno la shukurani katika hafla yetu hii adhimu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mheshimiwa meza kuu ambayo imepambwa na viongozi wetu wakubwa wakiongozwa na mushrifu wetu wa umoja huu, ndugu wajumbe katika umoja huu, mashekhe waalikwa, nyote mliohudhuria, mabibi na mabwana, kwa hakika jambo limekwenda vizuri, na kwa kuwa hivi sasa ni tamko la shukurani, basi tuendelee tu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili ambalo ametufanyia. Lakini pili, tuishukuru ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwa kujitolea kwake pamoja na kutulea katika misingi ambayo yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti imekuwa ndio wimbo wake na kilio chake siku zote. Lakini kupitia neno ambalo mwakilishi wa Mufti amelisema hapa, hilo tutaliomba lifanyike kwa haraka mno, kwamba wale Abnaul Azhar wote waweze kuitwa katika ofisi ya Mufti, lakini kile ambacho amekiona mwakilishi wa Mufti aende akakiongee na kukitolea mwongozo. Lengo na makusudio ni kujikuta siku moja sote tupo katika sehemu moja, tunashirikiana katika kila aina ya nyanja kwa lengo na dhumuni la kutaka kubadilishana mawazo na fikra. Alilokuwa nalo huyu basi ampe mwenziwe ili kusudi majambo yaweze kwenda sawa sawa. Mwisho tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sote tuliohudhuria hapa, kila mmoja hatua moja aliyoipiga, basi Mungu amfutie makosa yake yeye na familia yake. Lakini hatua ya pili, Mwenyezi Mungu anyanyue daraja yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na sasa baada ya kuwa tamko la shukurani limetolewa, hakuna cha nyongeza, na tupate dua ya mwisho kabisa. Naam. Kweli. Alhabib mwakilishi kutoka Iringa atatumalizia dua ya mwisho, na baada ya dua hii ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza utatoka wewe na jukwaa kuu, mtaenda kule VIP, na watu wengine wote ambao tuko hapa ndani tutatulia kama tulivyo. Baada ya hapo tutatangaza utaratibu tunapataje baraka ambayo imeandaliwa kwa ajili ya siku hii ya leo. Dua ya mwisho kabisa, Sheikh Salum Mauta kutoka Iringa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli ala Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakaraka adh-dhakirun. Allahumma salli ala Muhammadin kullama ghafara an dhikrika al-ghafilun. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutupa taufiki na kuweza kutupa nguvu ya kuweza kufanya kongamano letu hili ambalo limeandaliwa na Umoja wa Wahitimu wa Chuo cha Al-Azhar kwa kushirikiana na ndugu zetu taasisi ya Kamer Foundation. Kongamano hili ambalo ni maalumu kwa ajili ya kuelezea maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuwakumbusha umma jinsi gani ambavyo alivyoishi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake katika jamii. Umoja huu wa wana Azhar ambao takriban siku 13 waliweza kuandaa kabla kongamano hili ambalo leo ndio kilele cha siku ya wana Azhar, waliweza kuandaa mihadhara ambayo ilianza tarehe 9 Na kuweza kuhitimishwa mihadhara hiyo tarehe 21 katika misikiti mbalimbali katika mji huu wa jiji la Dar es Salaam. Leo hii katika kongamano letu hili ambalo mgeni rasmi alikuwa ni mlezi wetu Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubair bin Ali, ambaye aliwakilishwa na naibu kadhi mkuu wa Tanzania Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole. Kupitia dawati hili la kongamano la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kama wahitimu wa chuo cha Al-Azhar tuliweza kutumia pia nafasi yetu hii ya kongamano letu kuweza kutoa changamoto yetu kubwa kabisa ambayo imedumu takribani miaka 5 leo hii, kumuomba mlezi wetu kwa mara nyingine tena aweze kutuchukulia changamoto yetu hii na kuweza kuifikisha ikiwezekana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba vyeti vyetu ambavyo tumehitimu katika chuo cha Al-Azhar bado havijatambulika katika nchi yetu na serikali yetu. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Mufti kwa mara nyingine tena aweze kutupokelea tena changamoto yetu hii na kuweza kuifikisha katika mamlaka husika. Vijana hawa wahitimu hawa ambao ni wasomi waliomaliza katika vitivo mbalimbali, bado changamoto ya kuto kutambulika vyeti vyao imekuwa ni jambo ambalo halijatatulika. Kwa hivyo tunaiomba mamlaka iweze kututatulia, na pale ambapo patahitajika jambo lolote, basi sisi kama wana Azhar tunahitaji kujua changamoto yetu hili ni nini tatizo haswa. Lakini pia tumetumia kongamano letu hili ambalo liliwakusanya wakina baba na wakina mama na wana Azhar kwa pamoja kuweza kueleza malengo yetu. Kama sisi wana Azhar, malengo yetu ni kuweka umoja, kuweka mshikamano, lakini kuweza kuhimizana umuhimu wa amani kwa jamii ya Kitanzania na umuhimu wa amani kwa jamii ya Waislamu ni jambo muhimu. Hayo ndio ambayo yaliyojiri katika kongamano letu. Hivyo wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Ustadh Abdul Qasim Muhammad Ngauga. Mimi ni katibu mkuu wa jumuiya ya wasomi wana Azhar waliohitimu chuo kikuu kule Cairo, Misri, lakini na wana Azhari ambao wamehitimu masomo yao kwa ngazi ya sekondari moja katika matawi ya chuo kikuu cha Al-Azhar hapa Tanzania. Na kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tumefanya kongamano la kuelezea maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ikumbuke kuwa kongamano hili na hitimisho hili ni baada ya mtiririko wa mihadhara ambayo ilikuwa inaeleza maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mihadhara ambayo ilitolewa na wasomi hawa waliohitimu chuo kikuu cha Al-Azhar katika misikiti mbalimbali hapa katika jiji la Dar es Salaam. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 tulikuwa tumeanza rasmi mihadhara hii, na ufunguzi ulifanyika katika Masjidu Shadhili katikati ya mji Kariakoo. Mfunguzi wetu alikuwa ni Ustadh Uthmani Mtasha Al-Azhariyu, ambayo yeye kitaaluma ni mtaalamu wa masuala ya lugha ya Kiarabu, amemaliza kitivo cha Arabic language, ndiye aliyetufungulia mihadhara yetu. Na katika ufunguzi huo ulihudhuriwa na watu mbalimbali, mashekhe mbalimbali, lakini kubwa kuliko yote muhadhiri wetu aliweza kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na namna alivyokuwa akitatua matatizo yaliyoikumba jamii yake na namna alivyoeleza sayansi ya utatuzi wa matatizo ya jamii mbalimbali za Kiislamu tangu wakati wa maisha yake na mpaka sasa. Kwa hiyo mtiririko wa mihadhara uliendelea mpaka siku ya tarehe 21, siku ya jana, ambapo tulikuwa pale Kigamboni Masjid Dar es Salaam, na tulikuwa na mhadhiri wetu Haruna Shaarawi au Haruna Ramadhan Harun Ash-Shaarawi kutoka Kigoma, ni mwakilishi wa Azhari tawi la Kigoma. Alihitimisha kwa mada yake iliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam na makundi maalum. Mimi kama katibu, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuratibu mihadhara hii na kuwapangia majukumu wahadhiri wetu Pamoja na kushirikiana na misikiti na viongozi wa misikiti ambayo tulikuwa tumeiteua kwa ajili ya kufikisha mihadhara hiyo. Walillahi alhamd, tunashukuru wahadhiri wamefanya vizuri na misikiti imetupokea vizuri na jambo letu limeenda vizuri, na tunawashukuru wale wote ambao wameweza kushirikiana nasi kwa hali na mali ili kuweza kutimiza jambo hili. Mpaka leo tumekuja katika hitimisho la mihadhara hiyo ya kuelezea maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuyasema hayo machache, tunashukuru sana, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.